Ukiwa na hii mambo ya kubadilisha katiba, sisi hatuna wasiwasi. Sisi tunakufuata tu. Na ndio kwa maana mimi nilikuambia usiwe unafunga macho hata kwa kanisa. Sababu sisi tukifunga macho na wewe ufunge, nani ataangalia mambo wale wanakuchorea? Na wewe wale wanashindana nao sio wadogo. Sisi tunajua Raila, kama mimi nimekuwa mjumbe ya Nairobi. Mimi namjua ule jamaa sio mchezo. Anakuchorea usiku na mchana. Na yeye sasa wewe saa yote ukae macho, kwa sababu sisi wote tunakufuata. Tunajua kabisa wewe ndio utakuwa rais wetu 2022. Na wewe sasa, wewe mwenyewe sasa ni wewe ukondoe macho uangalie kila pande. Saa yote ikiwa ati mimi nakwambia yule mko na yeye usimchezee. Umeona saa hii amesukuma maneno ya katiba ibadilishwe. Sisi tunaona ndio vipengele zingine kubadilisha ni muhimu. Sisi tunaona saa ingine serikali iko na mzigo kubwa sana. Serikali ni kubwa sana vile iko. Wale watu wameandikwa. Kupunguza ni muhimu. Sisi tunaona hiyo kama ni hiyo inabadilishwa ni muhimu. Ile kitu sisi hapana taka ni kusikia ati kuna watu wanaongezwa. Watu wanaongezwa saa ile sisi tunataka wapunguzwe. Kwa hivyo sisi tunge support kama ni katiba ya kubadilisha na kupunguza mzigo ule uko kwa serikali, sisi tunaunga mkono na sisi tuko nyuma yako. Wewe ndio utatuambia tupige kona. Mkiwa na rais wetu Uhuru. Sisi bado tunawaamini sana. Kiambu inasimama imara, iko nyuma yenu. Na kwa hivyo sisi tusiwe na wasiwasi. Sisi wengine tumekuwa na former prime minister huko Nairobi, tunamjua.